Tukio kama hili la kihistoria la iftar limewahi kufanyika huko Egypt, lakini haikufikia idadi ambayo watu walioingia hapa visiwani Zanzibar. Ni iftar ya kitaifa ambayo imefanyika katika viwanja vya New Amaan Complex, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Miongoni kati ya madhumuni ya iftari hii ni kuhakikisha kwamba linaunga mkono utalii wa halali, yani halali tourism. Na hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anazungumza mara baada ya kuhudhuria kwenye iftari hiyo.
Kwa kweli jambo kama hili halijapata kutokea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha, na mvua hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na sisi katika jambo hili la kheri. Kwa hivyo nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu nyingi na niwatakie wananchi wote kila la kheri. Mwenyezi Mungu atukubalie swaumu zetu, atusamehe madhambi yetu na inshallah atuwezeshe tudiriki usiku wa Lailatul Qadr.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, ndugu Arif, hapa anazungumza dhumuni la iftari hii na mkusanyiko ambao umekusanyika siku hii ya leo.
Sisi Kamisheni ya Utalii tumeingiaje kwenye shughuli kama hii? Kwa muda wa miaka takriban 30 Kamisheni ya Utalii tumekuwa tukijitangaza kwa exhibition zaidi, tunaenda kwenye maonyesho tofauti duniani, lakini kwa maelekezo yako ulituambia kwamba tuanze kujitangaza kwa matukio makubwa. Hivyo leo tumeonyesha dunia kwamba hapa Zanzibar tunaweza tukafutarisha watu zaidi ya 15,000, na kwa bahati nzuri sasa hivi nilikuwa nje kwenye viwanja vya nje na kagua viwanja vyote vimejaa, na sisi tuliandaa chakula cha watu 25,000 na chakula chote mpaka sasa hivi kimeshatoka, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia leo tunaionyesha dunia kwamba hapa Zanzibar tuna umoja, tuna upendo na tuna amani. Hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani kuna nchi nyingi duniani ambazo zina hamu ya kufanya tukio kama hili, lakini mpaka sasa hawajaweza kufanya hivyo. Hivyo tunashukuru sana kwa uongozi wako.